Sasa katika yale maswali ambayo yalikuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini hili swali kwa sasa ndo limekuwa ni swali ambalo kila Mtanzania, kila mwananchi unapoenda Telegram, Facebook, Twitter, Instagram, lakini pia na platform tofauti tofauti katika magrupu ya WhatsApp, watu wamekuwa wakijaji na wamekuwa wakihoji sana, na yote ni kwa sababu tu ya mapenzi, sio kwa ubaya na sio kana kwamba labda kuna utofauti ama tu kuna mambo mengine ambayo yamekuwa yakitafutwa, bali ni mapenzi ambayo wananchi wako nayo kwa RC Region Commissioner kutokea jiji la Arusha, Paul Makonda Baba Kegan. Kwa nini wanatuficha jamani? Paul Makonda uko wapi? Watu wanatamani, yani ni friji ambalo haligandishi, na kama unavyozidi kuona wananchi wamekuwa na galika la mapenzi ya dhati kwa Paul Makonda kuweza kutamani aweze kurejea tena katika mikutano tofauti tofauti, lakini pia na hata katika upande wa kuweza kuzungumza hoja na sera madhubuti ndani ya chama cha CCM. Kama tunavyomjua Paul Makonda amekuwa the best sana katika mpangilio wa hoja zake, yani unavyomsikiliza, lakini zile nondo zake ndo ambazo zimeweza kuwateka wananchi wengi sana. Utekelezaji wake umekuwa ni 100% efficiency kabisa, yani hauna mashaka na hauna makosa, na ndio maana kwa asilimia kubwa mpaka sasa hivi watu wanajiuliza kwa nini serikali inatuficha, kwa nini hawataki kusema? Kama ni surprise basi anakuja lini? Yani umekuwa ni mwamko mkubwa, na kama unavyoona, kama ni kumsubiri Mlimbwende kuweza kurejea katika steji, basi Paul Makonda anarejea lini tena katika steji? Lakini katika upande wa kuweza kuzungumza zile nondo zake, basi ukiwa kama msikilizaji, je, kwa upande wako wewe umemisi nini kutoka kwa Paul Makonda ama una matarajio gani kutokea kwa Paul Makonda the great one man army?